Rayvanny naomba ajengewe sanamu airport. Yaani Rayvanny kwa kifupi ni Google Map.
Ati watu wafate direction hiyo.
Google Map. Fata direction kwa Rayvanny.
Hey yo, this is Feruz. You can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz. Unacheki PTV.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu za PTV Tanzania ambazo tunazifanya, au sio? Ni wasaa mwingine ambao nikaona mambo yasiwe mengi, nikamtafuta Mr. Pimbi tuzungumze kuhusu mwanamuziki Rayvanny kutoka Tanzania. Amekuwa ni mwanamuziki wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kushiriki kwenye tuzo kubwa za Diafa ambazo zitatolewa kesho tarehe 4 pale Dubai. Mr. Pimbi anazungumziaje kitendo hicho cha mwanamuziki Vanny Boy kuwa mwanamuziki wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kushiriki kwenye hizo tuzo kubwa za Diafa pale Dubai? Bwana Mr. Pimbi, mambo vipi?
Mambo safi, mambo gudigudi, mambo ente ente, mambo ni fire.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona leo una furaha kweli kweli.
Na furaha kubwa sana. Mimi Rayvanny sasa hivi nampa jina nampa jina.
Vanny Boy Chui.
Bwana Rayvanny Chui, wewe ni rekodi breaker.
Ati?
Rekodi breaker, rekodi maker. Wewe ni rekodi breaker, wewe ni rekodi breaker.
Vanny Boy.
Anavunja rekodi, anatengeneza rekodi. Rayvanny.
Hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa kijana anakwenda kushiriki kwenye tuzo hizi kubwa za Diafa pale Dubai.
Na sio kwa mara ya kwanza kwake tu.
Ni msanii wa Afrika Mashariki huyu.
Yaani Afrika Mashariki, ukanda wa Afrika Mashariki ndio msanii wa kwanza kwenda kushiriki katika zile tuzo za Distinctive International Arabs Festival Awards
2022, hujamalizia mwaka.
2022. Niko vizuri. Distinctive, narudia nyinyi wanoko msioelewa. Narudia msikilize kwa makini. Distinctive International Festival Arabs Awards. Mmenielewa vizuri?
Mambo hayo sasa.
Niko vizuri. Sasa Mwamba ameenda kushiriki kwenye hizo tuzo.
Sawa sawa. Ni kitu ambacho watu wengi na wadau mbalimbali wamekishangaa kweli kweli. Kwa nini Rayvanny asiwe mwanamuziki mwingine? Kwa nini Rayvanny? Wasanii wengine wako wapi?
Anayeshangaa hafuatilii vizuri mziki wa Rayvanny. Rayvanny ndio mwanamuziki wa kwanza kwenda kutumbuiza katika tuzo za MTV. Mwanamuziki wa kwanza Afrika. Hii sio rekodi ya kwanza Rayvanny kuiweka.
Ni rekodi nyingine hii mpya.
Hii ni rekodi nyingine, anazidi kuweka siku hadi siku rekodi tofauti tofauti. Ndio mwanamuziki wa kwanza Boomplay streaming milioni 100 Afrika Mashariki.
Wa kwanza huyo.
Ndio wa kwanza Afrika Mashariki Vanny Boy kuingia kwenye chart za Billboard. Leo hii Vanny Boy Chui ndo wa kwanza, mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kushiriki kwenye tuzo za Distinctive International Arabs Award, yani Diafa huko Dubai.
Inaleta picha gani hii kwetu sisi wa Tanzania, kijana Rayvanny anapokuwa anapasua anga za kimataifa kiasi hiki?
Ni funzo kubwa sana kwa wasanii wa muziki, anatoa funzo, anatoa dira. Mimi naweza nikasema hivi, Rayvanny ni ramani tosha kwa wanamuziki. Wanatakiwa ili usipotee. Yaani Rayvanny kwa kifupi ni Google Map.
Ati?
Google Map.
Watu wafate direction hiyo.
Fata direction kwa Rayvanny. Ni Google Map ile. Wasanii nawaambieni nyinyi wote, wote. Rayvanny ni Google Map, direction ya tuzo na kufanya mambo makubwa ya kimataifa yako kwa Rayvanny. Nendeni pale mfate Google Map.
Iwaongoze.
Iwaongoze, mjue mwenzenu anafanikiwaje, anafikaje huko na inakuwaje, anapenya penya mpaka anafika huko. Nendeni mkajifunze, we mla tumbaku, kajifunze. Achana na tuzo za hapa, kajifunze mla tumbaku nakwambia. Bwana Hamo, nenda kajifunze kwa Rayvanny Vanny Boy, mtoto wa Kinyakyusa huyu, mtoto CEO the president huyu wa Next Level Music, anaiwakilisha nchi vyema. So, ukisikia mwanamuziki anawakilisha nchi ndo kama huyu sasa.
Rayvanny.
No, hawa wengine wanawakilisha vitongoji.
Ati?
Hawa wengine wanawakilisha vitongoji Na kata zao.
Vitongoji na kata.
Rayvanny Vanny Boy, mtoto wa Kinyakyusa, anawakilisha nchi.
Habari iliyopo ni Rayvanny.
Habari iliyopo, habari ya mjini ni Vanny Boy. Mtoto
Labda, sawa. Kuna wengine wanajiuliza labda ana nuru ya aina gani kijana huyu?
Rayvanny ujue kwanza kuna nuru. Nuru ipo.
Maana huwezi kushine bila nuru. Lakini Rayvanny he's very humble.
Humble.
Humble, he's very cool. Alafu Rayvanny kama umemchunguza, sio mwanamuziki aliyechagua mziki wake uende Instagram. Sio, umeelewa? Yaani Rayvanny hajachagua mziki wake utambe Instagram, Twitter, Facebook, sijui wapi, hajachagua mziki huo. Rayvanny amechagua kufanya mziki wa kimataifa. Ameamua kuachana na makelele, ameamua mziki wake ndio umpigie kelele. Na hicho ndio kinachotakiwa kwa wanamziki. Yaani wewe hutakiwi kupigiwa makelele ama wewe upige kelele. Mziki wako ndio unatakiwa ukupigie kelele.
Sawa sawa.
Sio wewe upige kelele. Sisi hatutaki hivyo.
Mziki wa kelele za Instagram.
Hatutaki, tumechoka. Sisi tunataka mziki wako wewe mwenyewe unaofanya ndio kupiga kelele. Kama hivi Rayvanny amepiga kelele Insta.
Yupo Dubai.
Amepiga kelele Twitter?
Hapana.
Amepiga kelele Facebook?
No.
Umemwona YouTube anapiga kelele?
No.
Mziki ndio unapiga kelele.
Mziki unaongea.
Mziki unaongea. Acha maneno, mziki uongee. We mla tumbaku, mla sigara poli, mla mioshi, acha makelele, acha kutafuta tafuta trending zoko na kichwa la miguu. Weka mziki chini, mziki uongee, sio kelele ziongee. Lakini mimi nilikuwa na ombi. Ombi langu hilo moja kwa serikali na hizi tamaduni ya habari, sanaa na michezo. Nilikuwa nawaomba ndugu yangu waziri, namuomba Waziri, namuomba waziri, nakuomba mimi Mr.
Waziri sasa.
Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, nakuomba Rayvanny, naomba ajengewe sanamu airport.
Ati?
Ajengewe sanamu airport.
Rayvanny.
Ajengewe sanamu bandarini. Ajengewe sanamu stendi pale ya Mbezi. Si unanielewa? Ili wageni wote wanaoingia nchini watambue kwamba tumempa heshima mwanamuziki anayewakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania. Hatuna namna ya kumwenzi Rayvanny kwa haya makubwa na namna anavyoiheshimisha nchi. Inabidi airport tuweke sanamu lake. Wageni wote wanaoingia airport waone sanamu la Rayvanny. Wageni wote wanaoingia kwa kupitia meli na vitu vingine bandarini waone bandarini kule sanamu la Rayvanny. Na pale stendi ya basi Mbezi pale tukaweke sanamu la Rayvanny. Hiyo ndio namna ya kumheshimisha na kumheshimu Rayvanny.
Mwanamuziki mweusi yuko peke yake kwenye tuzo hizi, walio wengi ni wazungu, Waarabu wako pale.
Na hapo ndipo kuna maajabu. Yaani maajabu, ujue mimi nimejiuliza maswali mara kumi kumi sipati majibu. Yaani mwanamuziki mweusi mwenye ngozi nyeusi yuko Rayvanny peke yake.
Peke yake.
Yaani Davido hayupo, Wizkid hayupo, sijui nani hayupo. Mwanamuziki mweusi mwenye asili ya Kiafrika ni Rayvanny peke yake.
Ndani ya tuzo za Diafa hizi.
Ndani ya tuzo za Diafa.
Hii ni heshima moja kubwa sana hii.
Ni heshima kubwa. Hata pale bungeni naomba mimi Mheshimiwa Spika wa Bunge, yani likae pale Dodoma sanamu la chui liwakilisha nchi. Huyu ni mwakilishi wa nchi. Lazima tumfanyie vitu vikubwa.
Kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Anatuheshimisha.
Watu wasio kanukuu tofauti tena.
Watu, tena umeongea vizuri. Watu msitunukuu vibaya. Jamani, kwenye upande wa Bongo Flava, Rayvanny anawakilisha nchi.
Ajengewe sanamu.
Ajengewe sanamu pale Dodoma, bungeni, airport waweke sanamu, bandarini wekeni sanamu, na kituo cha Mbezi kile cha mabasi wekeni sanamu. Watu wote wanaoingia, huo umetoka nje ya nchi, huo umetoka mkoani, ukutane na sanamu la Rayvanny. Salimia sanamu la Rayvanny, sema chui naingia sasa mjini, natambua uwepo wako chui, mwakilishi wa nchi.
Sawa sawa. Mr. Pimbi, bila shaka bado kuna watu ambao wanakupinga hizi busara ambazo unazizungumza kuhusu mwanamuziki Rayvanny. Unawaambia nini wale ambao wanakuona kama unapiga kelele tu kuhusu tuzo hizi ambazo Rayvanny anakwenda kushiriki kwenye tuzo hizi za Diafa pale Dubai?
Labda nikwambie kitu kimoja. Wakati naanza kumzungumzia Rayvanny, watu wengi sana walikuwa wanapinga. Wengi, hakuna aliye support hata mmoja. Lakini sasa hivi baba, nimeondoka na kundi la watu. Nimeondoka na kundi la watu. Watu wengi sana wamenisupport, wananiambia Pimbi, tumegundua unachokipigania ni cha kweli na ni cha haki. Tunakuunga mkono. Wamebaki wachache, mambumbumbu ndio waliobaki. Wale ambao na wenyewe wako upande kule wa Mlamyoshi na Mlasigalapoli ndio waliobaki. Lakini idadi kubwa wako wanakuja wananiunga mkono Mr. Pimbi kwa kile ninachokifanya. Kwa sababu kama hivi ninavyoongea na mimi, tunavyopiga interview hapa, Kwani mimi ndo nimembeba Rayvanny nikampeleka nani Dubai?
Hapana.
Ni kazi yake na mziki wake. Ndio kitu ambacho mimi nakipigania kwamba wanamziki wote wa Tanzania tuache kelele, tuache mbambamba, Tuache tilalila, hazina msaada.
Tilalila hizi.
Tuache mziki uongee, sisi tukae pembeni, mziki peke yake uongee.
Lakini kuna watu wengine ambao wanakataa kwamba Rayvanny sio mwanamuziki mkubwa.
Anayekataa huwezi kumlazimisha. Huyo ni mbumbumbu, mzungu wa nne, kichwa chake kimejaa maji. Usimlazimishe mtu wa namna hiyo, usimlazimishe kabisa.
Mr. Pimbi, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu Rayvanny kushiriki kwenye hizi tuzo za Diafa ambazo zinafanyika tarehe 4 pale Dubai. Sasa Rayvanny unampa asilimia ngapi kwenye tuzo hizi? Jamaa atachukua ama ndo atakosa?
100. Yaani 100, na I can say bilioni kwa bilioni Rayvanny anaondoka.
Basi mtazamaji, bila shaka umesikia na umeona kile kitu ambacho tulikuwa tukizungumza na Mr. Pimbi kuhusu Rayvanny kuwa miongoni mwa wasanii kutoka Afrika Mashariki ambao wanakwenda kushiriki kwenye tuzo hizi za Diafa ambazo zinakwenda kutolewa pale Dubai. Bila shaka umeelewa na umeona kitu ambacho Mr. Pimbi amekizungumza kuhusu mwanamuziki Rayvanny kushiriki kwenye tuzo hizi kubwa za Diafa ambazo zinakwenda kufanyika tarehe 4 pale Dubai.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.